Pelekea milioni 132 ambayo hivi tunaposema wako kwenye hatua za mwisho za upauaji yale majengo, ambazo tunajenga madarasa 6 pamoja na vyoo. Lakini pia tumepeleka fedha milioni 120 kwa wenzetu wa Mdaula kwa ajili ya kujenga vyumba 6, kwa sababu kati ya watoto 1103 watoto 800 wanatoka kata ya Pera na kata ya Budia. Lakini alikadhalika tukasema kwa ajili ya kuweza kuangalia vijana wengine walio ng'ambo ya huko, kumtoa kule kumpeleka ukanda wa kule ni mbali zaidi sana, tukapeleka fedha kujenga vyumba viwili milioni 40 shule ya Kimange sekondari. Na jana nilikuwa Kimange, sasa hivi inawezekana leo wanapiga bati kwa sababu jana walikuwa wanapiga papi. Lakini alikadhalika tumepeleka fedha milioni 40 kwa wenzetu wa Kikaro sekondari, ambao pia hao tayari kwenye hatua za kupiga plasta. Na tumepeleka milioni 120 kwa wenzetu wa Matikwili kujenga vyumba 6 vya madarasa. Na tukapeleka milioni 40 kwa wenzetu wa Kiwangwa kujenga vyumba 2. Na tukapeleka milioni 30 kwa wenzetu wa Mboga sekondari kujenga vyumba 2. Sasa haya yote ni kwa sababu ya kuweza kuwachukua wale watoto. Na tayari kwa sababu ilikuwa ndani ya mwezi wa 3 wale watoto waanze kuweza kuchukuliwa. Kwa wilaya juzi ametoa maelekezo ya kwamba sasa kuanza kutoa kubandika majina ya watoto, kuangalia shule gani wanazokwenda. Na wataalamu wetu wameshaanza kubandika ili kumjulisha mzazi kwamba mwanao amechaguliwa anaenda shule X. Sasa ili mzazi aanze kumwandaa kijana wake ampeleke shule. Kwa nikuja kuwathibitishia kwamba hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakosa nafasi ya kwenda shule. Na sababu za kwa nini hawakuchaguliwa mara ya kwanza, tulikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa. Hilo lilikuwa ndio jambo kubwa sana kuja kuwaambia wananchi wetu. Lakini la pili tukasema tumejifunza. Na huu ni mwitikio mkubwa kwa sababu wananchi tayari wameanza kupata uelewa mkubwa kwa swala la ufaulu. Tukaona mwakani tusiweze kupata adha hiyo. Tukaona sasa ni kipindi hiki tunachoendelea nacho ni lazima tuongeze idadi ya madarasa. Kwa mwaka huu wa bajeti ambayo tumemaliza mapendekezo, tunasubiria bunge iweze kuidhinisha kwamba tumeunga mkono nguvu za wananchi kujenga madarasa 5, madarasa 6 kwa wenzetu wa Chahua, na hapa tutajenga madarasa 5 kwenye kijiji hiki cha Rupungwi, ambazo kwa sababu Mheshimiwa Diwani akaja, na hata siku niliyokuja hapa mlikuwa mmeniambia tuna ujenzi wetu, lakini tumekwama kwa sababu fedha hazitolewi kwa kipindi kile tulichokuwepo, kwa maana fedha zenu za wenyewe kama kwenye kijiji. Na kwa sababu ya jambo hilo kupitia Mheshimiwa Diwani tukasema sasa kama wananchi wameanzisha nguvu za kwao ni lazima tuwaunge mkono. Sasa ili wakati tunasubiria upande wa bajeti, jitihada zenu ziweze kuendelea, kwa maana kujenga, kwa sababu shule iweze kusajiliwa angalau iwe na vyumba visiopungua 6 na pia kuwe na tundu za nini, za vyoo. Sasa sisi tutajenga vyumba 5. Maana yake kwa kipindi hiki nyinyi jitihada nitakazokuwa naendelea nazo muweze kuendelea nazo ili tuweze kupata chumba angalau cha kuweza kukamilika kimoja. Kwa hiyo ndio jambo jema sana nimekuja kuambia, ili mwakani watoto watakaofaulu. Na nilipata matatizo makubwa kata ya Mandela kwamba wanafunzi wake wote ni 5 tu, walikuwa kama 6 walioenda nini Mandela sekondari, lakini wanafunzi wengi wamepelekwa Kikalo ambao ni mbali sana na kutoka hapo kwenye maeneo ya kwetu. Lakini tulikuwa tunalazimika kwa sababu ile ni shule ya wasichana, hata kama wangelikuwepo wavulana hawezi kwenda pale, kwa sababu ile ni shule ya nini, ya wasichana, na waliofaulu wengine ni wavulana. Kwa hiyo tusingeweza kuwapeleka pale. Lakini ile pale sasa ni shule ya wasichana wa wilaya nzima, maana yake kila kata wanakuwa wanapeleka kwa sababu ya shule ya wasichana kwenye maeneo yao. Sasa kwa sababu tunasema sasa tunajenga shule sasa ya kata ambaye ni kata ya Mandela, naye tuna inayojengwa hapa kwetu nini Rupungwi, hiyo ili kuweza kusaidia vijana wetu wanapokuwa wamefaulu ili waingie katika shule iliyokuwa karibu na maeneo ya kwao. Sasa hili ni jambo tukaona tuweze kuwaambia kwamba yale jitihada zenu sisi tumeziunga mkono, lakini kuziunga mkono zisiishie pale mlipoishia, lazima muweze kuendelea. Na tukiwa njiani, Mheshimiwa Diwani aliniambia kwamba amefanya mazungumzo na wenzetu wa China wale kuwaongeza kupata vifusi kwa ajili ya kushindilia kwenye lile eneo la kwetu. Sasa haya ni katika mambo ambayo sisi tumeweza kuja nayo kwenye maeneo ya kwenu. Na nyinyi kama wananchi, moja ya jambo, fedha hizi unazotaja, na kwa nini nilikuwa nawaambia watendaji wasome hizo taarifa za kwao? Kwa sababu tunapeleka fedha za mapato yetu ya ndani.
Na kama mapato ya ndani, si kama halmashauri kwa sasa, kwa maana mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 tumekusanya fedha milioni 100, milioni 721 kwa mwezi za mapato ya ndani. Lakini mmesikia kwenye kijiji chenu hiki wanasema hawajakusanya. Maana yake hata fedha tulizokuwa tumeleta kwa ajili ya nyumba ile sio za kwenu. Mmenielewa vizuri? Maana yake tumekusanya maeneo mengine tumepeleka hapa. Lakini fedha zile ambazo tulikuwa tunapeleka katika miradi mingine katika maeneo mengine, tunachukua fedha kutoka maeneo mengine. Sasa kwa nini tuchukue fedha kutoka maeneo mengine wakati hata huku vyanzo vipo? Sasa hiki ndio moja ya jambo ambalo napita kwa ajili ya kuwahimiza watendaji wetu wasio wamekaa bila kuweza kuchakalika kutafuta nini fedha, ili kila mmoja ajibike kwenye nafasi ya kwake. Lakini sio hiyo tu, mwezi wa kwanza tulikusanya milioni 130, milioni 731 za mapato ya ndani kwa mwezi. Lakini alikadhalika mwezi wa pili tumekusanya milioni 768. Maana yake fedha hizo tunazipeleka kwenye miradi ya maendeleo. Wote maafisa kilimo wote wa kata zote, ili wapate pikipiki hizo wawafuate wakulima kule walipo. Mtu asiwe na sababu ya kwenda kumhudumia mkulima kule, maana wakulima wetu wengi bado wanalima yeye mwenyewe tu kwa uzoefu wake aliokuwa nao. Sisi wa kweli tunasema tunapanda mbarakajata. Sasa kwa nini tupande mbarakajata wakati wataalamu wapo? Tukaona visingizio vingine wanasema hawana nini usafiri. Sisi tukatoa kwa mapato yetu ya ndani, tumewakabidhi leo pikipiki. Tumeanza kukabidhi watendaji wa kata, tumekabidhi maafisa mifugo na sasa hivi tunakabidhi watendaji wa maafisa kilimo ili waweze kuwahudumia wananchi katika maeneo ya kwao waliokuwa nayo. Lakini nia na madhumuni ilikuwa kwamba fedha zetu za miradi ya maendeleo tunazipeleka kwenu. Na bajeti ya mwaka huu pia, umaliziaji wa zahanati yetu ile ya pale kwa wenzetu Baoni, tumewatengea fedha ukamilishaji wa ile zahanati. Lakini pia tuna mapendekezo ya bajeti ya kuweza pale kwa wenzetu Makole kuwajengea zahanati kwa mwaka huu wa fedha ambao bajeti kama itakuwa imepita kama kusudia ambavyo tunakuwa tunakusudia. Lakini alikadhalika pia tunakusudia kuweza kujenga vyoo katika shule zetu za msingi na nyumba za walimu kwenye shule zetu za msingi kwa mapato yetu ya ndani. Lakini mapato haya ya ndani hatuwezi tukachukua pesa ya watu wanatoka vijiji vingine vikaja huku wakati vijiji vingine vikawa vimepumzika. Na niliwaambia moja ya jambo ambalo ndio maana nikawaambia mfano wa kuweza kuwapima watendaji wetu wa vijiji, kila mmoja lazima kwake akusanye. Na kama atashindwa kukusanya basi atafuta aone kwamba yeye hana nafasi kwenye halmashauri yetu kufanya kazi. Kwa sababu haiwezekani ukawa unapata fedha kwa watu wengine wakati vyanzo vipo na kwako huwezi kukusanya. Sasa hili ni jambo na nyinyi kama wananchi muweze kujua. Lakini tuwajulishe kwamba wale wanalipa kodi, ukilipa mkaa ushuru, ushuru huo sisi ndio tunarudisha hiyo fedha kwenu. Utakapokuwa umeenda labda umelipa leseni, leseni hiyo ndio fedha sisi tunarudisha kwenye miradi ya nini? Ya maendeleo kwenye maeneo ya kwetu. Sasa katika jambo la hapa kubwa sana mimi nikuja kuwajulisha tu kuwaunga mkono hasa katika mambo ambayo nyinyi mmeanzisha shule ya sekondari, na mimi niwapongeze sana, hata nyumba ile nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa kamati. Wakati tunakuja nyumba ile haikuwa vile, lakini leo kufikia kwa hatua ile pale ni lazima tuweze kuwapongeza sana, kwa sababu watumishi wetu ndio wengine wanakuwa wanakosa sehemu nzuri ya kuweza kukaa, lakini kwa hatua ile kufikia pale ni hatua nzuri sana. Kwa mimi hasa ya kwangu hapa ilikuwa ni mafupi sana, lakini nilikuwa napenda kutoka kwenu niweze kujua changamoto, ushauri au maelekezo nayaona sisi muweze kutushauri angalau kwa muda mfupi, tusiwe sisi tunasema tumemaliza tunafunga nini kikao. Niombe tu kama atakakuwa anasema kama mwenzake alilisema, basi asirudie aseme lile ambalo halijazungumzwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kuleta maendeleo. Lakini kubwa kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tunaangushwa na viongozi wetu. Jina langu naitwa Hamisi Ali maarufu Chikwalakwala.
Yule Antoine.
Chikwalakwala, alikuwa mchezaji mkubwa wa mpira miono. Kwa kweli wananchi wa kijiji cha Lupungwi wanahitaji maendeleo, hususan wakati wa Mandela. Lakini maendeleo yetu yanaangushwa na viongozi wetu, kwa sababu pana magomvi kati ya mwenyekiti na katibu, ni heka heka hapa kwetu. Na tumesikia aibu kusema Lupungwi haina ushuru. Katika kata ya Mandela Kijiji tajiri Rupungwi, kama kuna kuwa na usimamizi mzuri kwa mwezi hatukosi milioni na zaidi, lakini hakuna mwenye changamoto ya kufuatilia mapato hayo. Ni watu wa kutoka nyumbani kuja ofisini na kurudi, utapata hela kwa nani? Jambo la pili, wananchi wa kijiji cha Rupungwi wana kero juu ya mapato yao hayaendi vizuri. Wananchi wamechangishwa michango kwa niaba ya ujenzi wa sekondari, fedha zake sasa hivi kwenye mikono ya watu hazifanyi kazi. Tumepiga kelele na mheshimiwa diwani, mtendaji kata, tunahitaji fedha za wananchi zifanye kazi kwa wakati. Mpaka leo tunaambiwa fedha ziko sehemu salama, hatujui sehemu salama hiyo ipo kwa nani. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tunahitaji hivyo ukiamka hapa leo tuhakikishiwe fedha zetu ziko kwa nani na kichwa zianze kazi pale. Sisi tupo kwa nia ya maendeleo, tunataka fedha zetu walizochangishwa watu ambao hawajiwezi, wametafuta vibarua kupata 10,000 kwa kila mtu, fedha zake kazi zinazofanyika hazijulikani. Tunaomba leo ukiamka hapa fedha tuzijue tutazipata wapi, kesho kazi ianze. Mimi ni mwenyekiti wa chama, lakini mhamasishaji mmoja mkubwa sana. Najitolea hapa hata shilingi 100 skula na hata kule tunajitolea, tupo kwenye kamati ili tulete maendeleo, kwa sababu mimi leo uwezo wa kusomesha mwanangu kwenda kijiji kingine sina, lakini akifaulu hapa akisoma pale nina uwezo wa kusomesha. Tunaomba sana viongozi wetu hawa kwa kweli ni wakaidi. Mkutano uliopita wa wananchi hapa, mkutano mkuu wa mapato matumizi, tumeogomea. Mapato yanayopatikana matumizi makubwa, mapato hayaendani na hali hiyo. Mpaka tukaambiwa kwenda kutoka Mandela mpaka hapa nauli kwenda na kurudi shilingi 10,000. Mtu mmoja Mandela kwenda na kurudi shilingi 10,000. Jamani, hivi mtu tutakuwa na maendeleo huu? Tukagomea mapato hayo. Tunaomba mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tunahitaji wahimize sana viongozi wetu hawa. Sisi migogoro hatutaki, tunataka maendeleo.
Hamisi Idrisa Juma alimaarufu Peace. Mjumbe aliyopita hajanifilisi sana. Kweli sisi tunahitaji maendeleo. Mimi ni askari mgambo, lakini kupitia zoezi la sekondari mimi mwenyewe nimewakamata watu wenye mazingira magumu kulipa nini mchango wa sekondari, lakini hela zimelipwa, tunaambiwa zipo mahala salama. Watu wamechoka kabisa, hela yenyewe ya ngwe wakalipa na faini pale 20,000, alafu hela ipo mahala salama. Hatupajui kwa nini za kwanza zisipelekwe mahala salama, hizi za awamu ya pili za wengine ambao wamelipa kinyume nyume, utuambie zipo mahala salama. Kwa kweli tunapata wasiwasi, maana pesa hizi zilikuwa kwenye vitu vya vitongoji, wenye vitu vya vitongoji walikuwa hawazipeleki kwa mtendaji. Ikaundwa tume mbele ya mkutano mkuu hapa. Tume hiyo mimi miongoni mwao nilikuwemo, tukafuatilia kwenye vitu vya vitongoji, pesa tukazikuta, tukaambia pesa hizi msipeleke kwa mtendaji zikafanye kazi kule site. Kweli wakati amri wakapeleka pesa wapi? Kwa mtendaji. Lakini zilipofika kwa mtendaji, huu unafika hata mwezi wa 4 hatuelezi chochote. Inakuja kulikuwa na kikao hapa cha mara moja, kaambiwa tukajitolee kuweka kifusi, lakini zile pesa ukiulizia pesa zile zikafanya kazi gani, unaambiwa zipo mahala salama, usiwe na wasiwasi. Kwa hilo limetutoa imani hasa kwa mtendaji wetu, kwa sababu kikao kimepita juzi, tumeulizia mipango yetu, akatwambia msipate shida, maana ilifikia hatua tufunge ofisi yetu, maana hatuelewi. Akasema msipate tabu ya kufunga ofisi, mi mwezi wangu ni huu huu, nitahama. Kwa leo mmekuja, tunashukuru kwa kuwa yeye kaandaa mipango ya kuhama, lakini ana haki zetu, atuachie mizigo yetu. Si hatukumleta, atuachie mizigo yetu, aombe Mungu vizuri, hata tukikutana huko anakwenda tusalimiane, kwa sababu watu waliolipa michango wana hali ngumu na wengine wamegoma kulipa. Hizo zilizolipwa zimefanya kazi gani? Si tuendelee kumpa mtu akale?
Mimi wangu ni kuomba msaada kwako mwenyekiti wa halmashauri, kwa vile afisa elimu upande wa elimu ya sekondari yupo, naona atamfikishia mwenzake wa elimu ya msingi. Shule yetu ina wanafunzi karibu 1000, lakini upungufu wa walimu, walimu wako 8 tu. Kwa hiyo utakuta muda mwingi watoto wanacheza nje kwa sababu walimu wa kuwafundisha hamna. Sasa mimi langu ni hilo, naomba tu mwenyekiti tufanyie harahara angalau tupate hata walimu wa kuongezeka pale, vijana wetu nao wapate elimu ya kuwawezesha kwenda huko tunakolipa hiyo michango ya sekondari. Tujenge msingi huku nako ili tuweze kuendelea juu. Ni hayo tu ya kwangu.
Mimi ya kwangu jamani, Ule mkutano mkuu tuliokuwa tumeazimia Mgaza Kilango, ambao tuliazimia kuukataa ule mkutano mkuu wa Mgaza Kilango.
Anataka jina kwanza.
Mkutano mkuu ule tuliukataa kwa mtendaji kulingana na mapato na matumizi aliyoyafanya peke yake. Sasa tunaomba leo mbele ya mwenyekiti arudie tena ile barua yake ya siku ile ili usikie kama ni sahihi au tunamuonea. Mimi yangu ni hayo.
Mkazi wa kijiji cha Mpungu. Mwajabu Juma Mkono, mkazi wa kijiji cha Mpungu. Mimi kero yangu iko kwenye zahanati yetu. Kweli umeme tunao, lakini siku hizi umeme unazimika zimika. Umeme ukizimika zimika, abidi wazazi tupate vibatari nyumbani tuende navyo. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba angalau utupatie taa ya akiba ile solar power ili tufae wakati wa uzazi umeme utakapozimika.
Abdalla Mbonde ni mkazi wa kijiji cha Mpungwi, kitongoji cha Kutonga. Kero yangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ni hii zahanati. Hapa tunaambiwa kwamba mama mjamzito ni bure na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Lakini sijaelewa vizuri au tunahitaji ufafanuzi. Mama mjamzito akija kupima hapa, lakini baadaye kuna karatasi tunaambiwa, tunaandikiwa watu wakanunue vifaa. Sasa sijaelewa bure hii bure ya aina gani? Sababu tunanunua vifaa zaidi ya 30,000, usiponunua ina maana sio bure. Sasa kidogo mwenyekiti hapa atakiwa tufafanuliwe hii bure bure vipi?
Saidi Saidi Saidi, mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana kuambia kijiji chetu hakiingizi mapato. Kijiji chetu ni kikubwa sana na vyanzo vikubwa kama alivyosema mtendaji, na vingine vipo porini, watu wanakata mikaa. Ila kama alivyosema jumbe uliopita, meza haipo karibu pamoja na wajumbe. Mkiwa pamoja mnapanga kundi hilo linakuwa moja. Pesa huwezi ukaipatia uwanjani, pesa inapatikana huko porini. Lakini serikali yetu ya kijiji haipo pamoja, na ndio maana uingizaji wa pesa unakuwa mgumu. Watu wawili hawa hawawezi wakaingiza pesa, ila mkikutana pamoja mnaingiza pesa mnapo, wewe nenda huku, nenda huku, nenda huku. Matanuri yapo porini, unasubiria mkao unaopitapo uitwe barabarani, utapata shilingi ngapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba katika watu wawili hawa mmoja apungue, tufanye kazi, tuingize hela vizuri kijiji chetu. Kijiji pesa ipo porini. Mimi naweza nikazoka nikaanza porini bila kutumwa na mtendaji au mwenyekiti, nenda porini bila kukaa serikali mkakaa pamoja ili muingize hela. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi letu ni hilo, haitofanyika kazi baada mmoja bila kutolewa. Nimemaliza.
Za kwa ajili ya ujenzi wa sekondari, na hiyo fedha iko wapi?
Fedha tulizozikusanya mpaka sasa hivi jumla yake ni shilingi 4,610,000, na kati ya
4,600,610,000.
ambayo kati ya hizi fedha ambazo zilizokuwa zimeenda kuhifadhiwa benki ilikuwa ni shilingi 3,473,000 tu kwa awamu ya kwanza hiyo, 3,473,000, ambao mpaka sasa hivi pesa ambayo iliyokuwepo tupo nayo mkononi kwa maana au ambayo fedha iliyopo kwa ajili ya matumizi ya sekondari tuna shilingi 782,000.
Milioni 3 laki. Okay. Hii fedha iliyoko benki kwa nini haitoki ifanye kazi? Kwa sababu wanasema ujenzi umefanyaje? Umesimama na fedha iko benki pale. Nini kinachokwamisha? Au pale nikienda halmashauri wanakatalia kuwasainia
Hapana, hii fedha ambayo tuliokuwa tumesema iko benki ilishafanyika matumizi yake. Ina maana kwa mpaka sasa hivi benki hela ambacho kiasi kilichopo benki sasa hivi kipo ni shilingi 102,035 na senti 57, lakini ilishatumika kwa ajili ya vifaa tulivyokuwa tumenunua kwa ajili ya ujenzi wa sekondari
kwamba 4,610,000 ndizo ulizokuwa umekusanya kwa michango yote tangu iweze kuanza, na umetumia milioni hizo zote nazo ushazitumia, iliyobakia 100,000.
kwa michango yote ya nguvu kazi. Ndio. Yaani kwenye hizi ipo hivi, labda naomba kwanza ili tuweze kuweka sawa, naomba niisome hii taarifa alafu ndo nije niweze kujibu kwa hoja nzima.
Ndio.
Taarifa ya sekondari. Ujenzi wa sekondari ya kata inayojengwa Rupungwi hadi kufikia muda huu.
Jumla imekusanya kiasi cha shilingi 4,610,000 kutoka kwa nguvu kazi. Na hii 4,610,000 hii ni pamoja na 75,000 iliyokuwa imechangwa kwa kipindi cha awali kabla ambacho mimi sikuwepo, ambapo kwa benki kwa mara ya kwanza kulikuwa kuna shilingi 6,790,535 na senti 57, ambapo kwenye hii milioni 6 ukitoa na ambayo ipo sasa hivi, ambayo amount iliyokuwepo ambayo ni 102,035 na senti 57. Hii pesa ya shilingi 6,176,500 ilitumika kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Pia tulipokea shilingi 400,000 kutoka vijiji vinavyounda kata ya Mandera. Hivyo pesa iliyoko ya sekondari mpaka sasa hivi ni shilingi 782,000. Matumizi yake au taarifa ya michango kwa vitongoji. Pesa hizi zilipatikana kupitia vitongoji vyangu ambavyo ni 10, ambavyo jumla ya nguvu kazi ilikuwa ni 891. Kwa Makocho B ina jumla ya nguvu kazi 91, waliotoa ni 50, wasiotoa ni 41. Kwa Mtonga ina jumla ya nguvu kazi 195,
Samahani, kitongoji cha kwanza kina waliotoa ngapi?
91.
Kitongoji gani hicho?
Kwa Makocho B
Kwa Makocho.
nguvu kazi yake ni 91, waliotoa ni 50, wasiotoa ni 41. Kwa Mtonga nguvu kazi yake ni 195, waliotoa ni 127, wasiotoa ni 68. Mwananyamala nguvu kazi 83, waliotoa 60, wasiotoa ni 23. Kilimanyani nguvu kazi ni 84, waliotoa ni 21, wasiotoa ni 63. Kongowe nguvu kazi yake ni 93, waliotoa ni 35, wasiotoa ni 58. Komsolo nguvu kazi yake ni 165, waliotoa ni 74, wasiotoa ni 91. Komdimu nguvu kazi ni 27, waliotoa ni 11.1, wasiotoa ni 15.9. Kwa mipira nguvu kazi yake ni 46, waliotoa ni 28 na wasiotoa ni 18. Kwa Makocho A nguvu kazi jumla ni 66, waliotoa ni 34, wasiotoa ni 32. Kwa Mwanamagombe nguvu kazi yake ni 41, waliotoa ni 13.4, wasiotoa ni 27.6. Jumla ya nguvu kazi ni 891, waliotoa ni 453.5 na wasiotoa ni 437.5. Kwa hiyo jumla ya michango yote tuliokuwa tumeipokea ilikuwa 4,535,000, ambapo hii ukijumlisha na ile shilingi 75,000 ndio jumla yake tunapata ile 4,600,000 na shilingi 10,000. Matumizi yake, fedha hizi zilitumika kwa ajili ya kununua papi 20, ambapo kila papi ilikuwa ni shilingi 3,000 sawa na 60,000. Kununua kamba bunda 2, kila bunda ilikuwa ni shilingi 5,000 sawa na 10,000. Kununua misumari kilo 2, kila kilo ni sawa na shilingi 4,000 sawa na shilingi 8,000. Kununua maka peni moja shilingi 500. Kununua maji na kukodi pipa shilingi 7,000. Posho ya fundi shilingi 20,000. Saidi ya fundi shilingi 10,000. Chakula shilingi 5,000. Kukodi pipa siku 2, kila siku ni shilingi 1,000 sawa na shilingi 2,000. Maji ya kujengea karo shilingi 13,000. Kununua ndoo 15 ndogo, kila moja shilingi 2,500 sawa na 37,500. Gharama ya ushushaji wa simenti shilingi 10,000. Maji pipa 2 shilingi 12,000. Nauli ya kwenda kununulia ndoo shilingi 2,000. Mbiu shilingi 5,000. Nauli na kopi kwa ajili ya kwenda kupitisha malipo ya fundi shilingi 12,500. Maji shilingi 40,000. Maji yaligharimu tena 15,000. Maji 20,000. Maji shilingi 10,000. Maji shilingi 5,000. Mbiu ilikuwa shilingi 5,000. Nauli msata kwenda kufuatilia nukuu ya bei ilikuwa shilingi 5,000. Maji shilingi 20,000. Maji tena 22,000. Ubebaji wa simenti mifuko 10 5,000. Ubebaji wa simenti shilingi 2,500. Maji tena shilingi 55,000. Simenti mifuko, ununuzi wa simenti mifuko 77 ambapo kila mfuko ni sawasawa na shilingi 14,500. Hapa ni sawasawa na shilingi 1,116,500. Ununuzi wa kokoto trip 3, Kila trip ilikuwa ni sawasawa shilingi 200,000, sawasawa na 600,000. Mchanga trip 6, kila trip ni 90,000, sawasawa na 540,000. Mawe trip 10, kila trip ni 80,000, sawasawa na 800,000. Tofali 1,500, kila tofali shilingi 1,400, sawasawa na 2,100,000. Malipo ya fundi 1,000,000. Deni, kulipa deni la tofali 210, ambapo kila tofali ilikuwa ni 1,400, sawasawa na 290, 294,000. Nauli kwenda kulipa deni la tofali pamoja na kutoa kopi ilikuwa shilingi 4,000. Vitabu, kununua vitabu viwili vya kukusanyia michango ambapo kila kimoja kinauzwa 6,500, ukijumlisha na 1,500 ambayo ni gharama ya kutumia pesa hiyo inakuwa sawasawa na 14,500. Kulipa deni la ubebaji wa simenti 11,000. Kulipa deni la maji 77,000. Mbiu ya ujazaji wa kifusi na nauli ya mpiga mbiu jumla shilingi 7,000. Mbiu ya ujazaji wa kifusi tena shilingi 5,000. Ununuzi wa daftari na peni pamoja kwa ajili ya kuandikia taarifa za sekondari 1,600. Mbiu ya ujazaji wa kifusi shilingi 5,000. Na ya mwisho ilikuwa ni zoezi la uwekaji mipaka na kuhakiki maeneo ya watu watakaokabidhiwa maeneo yao shilingi 25,000. Kwa jumla ya matumizi yote ilikuwa ni shilingi 7,014,600, ambapo matumizi haya yalitumika kwa ile pesa ambayo ni shilingi 6,176,500 pamoja na ile michango mingine iliyokuwa imebakia kwenye hapo ile ya mwanzoni ambayo ilikuwa haijabenkiwa.
Kuna wajumbe wa kamati ya ujenzi?
Nipo mimi moja wapo.
Kati ya hivi vitu ambavyo alivyokuwa anavitaja mlivipokea?
Tunakuja hapo mbele. Tupo kwenye maendeleo jamaa, tupo kwenye kutafutana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo yaliyozungumza ni kweli, lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi na mhamasishaji wa kamati ya ujenzi. Mpaka sasa na imani ujenzi wetu ule umegharimu zaidi ya milioni 7 kama na laki 4. Na hayo tunayozungumza kwamba fedha zetu anazo, baada ya kufanyika hayo yote ana fedha zifuatazo. Baada ya hayo yote kufanyika, fedha ya kwanza ambazo zilikuwa zina utata zipo kwa wenye viti wa vitongoji ambazo tume iliundwa. Tume ile ikagundua nje kuna milioni 1 kama na pointi ambayo mheshimiwa diwani nakala hiyo anayo. Na imani ndani ya makusanyo yale wenye vitu wa vitongoji walileta kwa mtendaji zaidi ya 700,000.
Naomba hiyo kopi kwanza.
Ni zaidi ya 700,000. Fedha za pili kuna
Ilikuwa shilingi ngapi ya kwenye viti vya vitongoji?
ambazo zilikuwa kuna zaidi ya milioni nje zikakusanya zaidi ya 700,000 akapewa mtendaji. Fedha za pili kuna fedha za wafugaji aina ya Kimang'ati. Walikuja ndani ya serikali ya kijiji wakatoa milioni 1 ambayo sasa hivi serikali imegawanyika kutokana na fedha hizo. Kwamba fedha hizo milioni ilipokuja, wajumbe kwa kuwa hawana mshahara walitegemea kafungu haka tugawane. Kuna wengine wakageuka wenza wao. Gubulungubulu wakaambiwa fedha zile zirudi kwa niaba ya maendeleo ya sekondari. Zimerudi zaidi ya 700,000 ambapo fedha hiyo haijatumika leo hata shilingi 100. Tukapiga hesabu sasa na milioni 1,400,000 anazo. Fedha za pili ambazo zipo kwa vijiji jirani ambazo vimezunguka kata ya Mandela, wametoa zaidi ya 400,000 wamekabidhiwa huyu. Kwa maana hiyo tukichukua 1,400,000, ukichukua na 400,000 ana 1,800,000 mkononi mwake ambayo haijatumika kwa kitu chochote. Hayo yote aliyozungumza ni kazi tuliyofanya sisi. Mzigo kwa Chamu nimeenda kuchukua mimi, na alitupa wakati mgumu sana. Na naamini kidogo nakuwa na mashaka na huyu mama. Sisi tumetengeneza mipango, tukachukua tofali kwa Chamu, tukapatana na mheshimiwa diwani akaenda, lakini angalia maajabu. Tukaenda mimi na mwenyekiti wangu. Tukaleta tofali, tukaambiwa tofali zile ni vumbi. Ilikuwa ni kesi kubwa sana. Nikamwambia, wewe mwenyekiti wangu funga simu yako, mimi funga simu yangu, tusombe. Kuna wengine hataki maendeleo. Tukasomba zile tofali zote. Tukamwambia Chamwe, kama tofali yako itakuwa vumbi, wakija wakubwa kutoka kwenye wilaya, basi matofali yako tutakuwa mwenyewe. Asema msina wasiwasi. Wakaja watu, mji huu usione hivi. Ikaingia fitina kubwa. Wakaja pale tofali hilo kilirusha hivi halipasuki, jiwe. Lakini Mwenyezi Mungu akajalia Tofali ikajenga tofali nzuri na kila kitu. Kwa hiyo changamoto ya sekondari unavyoona hivi, ndio hayo maendeleo yatakwama, kwa sababu fedha zote za nyuma zilizotumia hizo ni za nyuma, hizo hizi ni za mbele.
Matumizi ya milioni 7. Wanasema matumizi uliyoyataja hayo hawana mashaka nayo, walishiriki, isipokuwa kuna fedha ambazo zimetoka kwa wafugaji milioni 1 nje,
700,000 wa Mang'ati 700,000 na vitongoji vijiji vingine tulichangia
milioni 1 wa Mang'ati 700,000 na kuna 400,000 ya kutoka kwenye nini vijiji vingine, japo ya vijiji vingine nilisikia itajwa milioni 400,000 ilitajwa kwenye taarifa ya kwake
lakini hiyo imekuja juzi
au imekuja juzi. Kwa hiyo kwa maana hii milioni hizi kiasi cha milioni 1 na ushei za kwa wa Mang'ati iko wapi?
na
Au unaitambuaje?
vitongoji ambavyo.
Hii kwanza ya Mang'ati napenda nitolee maelezo kama ifuatavyo. Hii hela ya Mang'ati ilitolewa shilingi milioni 1 ambapo walikuwa Mang'ati walikuwa wanne. Kila Mang'ati hapana, hii hela ilikuwa ina changamoto.
Umekatia risiti?
Na ilikuwa changamoto yake iko sehemu moja. Wakati siku walipokuwa wamekuja kwa ajili ya kukabidhi fedha, mimi sikuwepo. Lakini siku ya pili ambapo walipokuwa wamefuatilia sasa kuhusu mpangilio wao, walitaka kujua kwamba mihutasari yao itakuwa ni kwa namna gani. Kwa hiyo wakawa wamenipigia simu mimi nikipo mbele ya mtendaji kata pamoja na afisa tarafa kuulizia kuhusu kwamba hela walikabidhi, lakini mimi sikupewa taarifa kwamba walikuwa tayari wameshakabidhi fedha. Baada ya mtendaji kata kusikia ile taarifa, wakawa wameomba kuja kufanya kikao na wajumbe wa halmashauri. Na katika kuja kufanya kikao na wajumbe wa halmashauri ndio ikatokea hilo kwamba pesa ilikuwa imetolewa, hiyo inatakiwa irudi kwa ajili ya masuala ya sekondari. Na katika hiyo pesa, hiyo milioni 1, 100,000 tayari ilishatumika kwa ajili ya kupunguza deni waliokuwa wanadai walinzi, mlinzi wa shule pamoja na mlinzi wa hapo zahanati. Na 100,000 nyingine ilitumika kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa chuo cha ofisi. Kwa hiyo kwenye hela iliyokuwa imebakia ilikuwa imebakia shilingi 800,000 ambayo ndio ilikuwa inatakiwa iwasilishwe kwa ajili ya hao wa Mang'ati. Kwenye hiyo 800,000 mpaka kufikia sasa hivi pesa iliyokuwa imewasilishwa ni shilingi 634,000 tu. Hiyo 634,000 ina maana kwenye 800,000 bado ni 166,000 ambazo hazijawasilishwa kutoka kwa wao wenye viti wajumbe wa serikali ambazo walikuwa na hizo pesa, bado shilingi 166,000.
Toka wapi?
Kwenye hiyo 166,000 ina maana ukichukua hii hela ambayo ilikuwa imebakia hapa ya michango hii 782,000 ukijumlisha na hiyo 634,000, hela iliyoko mpaka sasa hivi ni 1,416,000 tu, lakini sio 1,800,000, kwa sababu hata kwenye michango hiyo ya wenyeviti wa vitongoji hapo katika karatasi, ina maana walikuwa hela iliyotakiwa iwasilishwe ilikuwa ni 1,033,000, lakini kwenye hiyo 1,033,000 iliwasilishwa almost ni 800,000 tu, ambao 800,000 hiyo na miongoni mwa matumizi yaliyofanyika ni pamoja na kuclear baadhi ya matumizi ambayo tulikuwa tumekopa kipindi cha nyuma, yakiwepo pesa hiyo ya matofali, gharama ya maji pamoja na gharama za ushushaji pamoja na gharama za kupiga mbiu. Naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti, labda tusaidie kidogo kwamba hawa wana kumbukumbu kwamba nje ya milioni 7 matumizi ya milioni 7 zilizo.